Halali usiku wa manane kujitoa kuhakikisha nchi yetu inapata maendeleo, na maendeleo yanasababishwa na wewe. Unaponunua chupa moja ya Twist.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Nitaanza kutambulisha kila mtu hapo kwenye high table. Nitaanzia mkono wangu wa kushoto. Tuna Mr. Veer Patel, ni Managing Director wa Sayona. Fuata tuna Mr. Subhash Patel, yeye ndo chairman. Alafu ambaye anafuata ni Harmonize, brand ambassador wetu. Alafu ambaye anafuata ni Mr. Pawan, na yeye ni Managing Director wa Sayona. Anayefuata Mr. Nitin, Group General Manager, and then wa mwisho famous Mr. Jembe, Jembe Jembe. Haya, nitampa mic mzungumzaji wa kwanza Mr. Subhash Patel ambaye atatupa kihistoria kidogo kwamba kampuni yetu ilianzia wapi.
Salamu alaikum. Bwana asifiwe. Jai Swaminarayan. Kibanyani hamtaelewa. Motison Group, mizizi yetu ilianza kijiji ya Lugoba, Pwani. Mzee wangu alianza biashara yake ya kwanza na maisha, na tuna miaka 100 tokea tuanze maisha yetu Tanganyika, sasa hivi Tanzania. Baadhi ya biashara Motison inafanya, biashara kubwa ni ya chuma, mabati, mabomba, vitu vya ujenzi.
Significant milestone for Sayona Drinks. But before I move ahead, I would also like to welcome Beauty and Rajabu, who were missed out unfortunately in the introduction. So I have to take care of that. Now, I think my chairman, Mr. Subhash Patel, and my MD, Mr. Pawan Patel, have dwelled upon how the product has been conceived and how much effort has gone with us as well as Mr. Harmonize in getting the product done. But what's important now is to take it to the consumers. And Mr. Harmonize today is an iconic, cool figure in Tanzania and in Africa, I would say. His music is so cool and his fan following is so huge that I think he actually represents the The spirit of the African people. And with that kind of following, with that kind of aspirations of all the consumers in this country, we wanted someone who would replicate that for our brand. Today, Twist carbonated soft drinks, which is available in about 8 flavors, which is in lemon, passion, orange, ginger, pineapple, mango, cola. We've got Furaha, we've got Spark. These products actually are products of everyday consumption by all Tanzanians and all in the neighborhood. They have aspirations, and I think with Mr. Harmonize joining us as our brand ambassador, we want to win the hearts and minds of the consumers and make Twist relevant in their daily lives. We want people to understand what the brand stands for and how Mr. Harmonize represents the brand in everybody's life. The product is now getting out, and I think through our widespread distribution network of all the depots and our sales team and our van fleet, this product will now very soon be available in all shops and stores and dukas and every other places for our consumers to enjoy the new product, the new packaging, the new label, the new recipe. Everything is new about it to make it great again. As Mr. Pawan said, Harmonize has been an integral part of our team. I, as the Group General Manager of the business, consider him to be a part of my marketing team itself, because we bounce off a lot of things with him before we take it on, because it is a representation of our values, it's a representation of his values and his image in the marketplace. Welcome, Mr. Harmonize, and thank you very much for coming down here, and I think we will be on a great journey going forward. Thank you.
Haya, sasa hivi tutampa mic Harmonize atuelezee ni kwa nini alichagua Sayona na ni kwa nini alichagua brand ya Twist.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ya kipekee, kwa mapenzi yake leo tumekutana hapa asubuhi wote tukiwa wazima. Lakini pia niwashukuru waandishi wa habari wote, media zote ambao wamejitokeza hapa asubuhi ya leo. Lakini pia niwape pole kidogo, maana hali ya mvua hii bana sio nzuri. Mfano mdogo tu, jana mida ya saa 8 nilikuwa naelekea studio, tumefika maeneo ya sayansi pale, tukakuta ajali pale, kuna jamaa walikuwa wamepakizana kwenye pikipiki, sasa utelezi, mvua kadondoka pale, jamaa mmoja kama amevunjika mguu. Alafu kwa kuwa ilikuwa ni usiku sana, akawa anakosa msaada. Kwa hiyo kila mtu akipita pale alikuwa anapita tu, mwingine anakuwa na mawazo labda atakuwa ni wezi, kwa kuhofia sababu ni usiku huwezi jua. So mimi nilikuwa naelekea studio, niko na kina Chopa, ikabidi tusimame. Tukampakiza kwenye gari, yule kavunjika kabisa, mguu umevunjika kabisa. Tukampeleka pale hospitali ya hapa panaitwaje pale hospitali pale karibu na Sinza hapa Palestina pale. So tukampeleka pale akapatiwa huduma ya kwanza. Nadhani ya kuchelewa sana, mida ya saa 9 akapelekwa Muhimbili. So ikabidi niamke asubuhi kwenda kulipia gharama za matibabu. Hicho ndio kilitufanya kidogo hata kikao chetu kichelewe. So tujitahidi madereva tukiwa tunarudi majumbani tuwe makini sana, hasa katika kipindi cha mvua na utelezi. Sambamba na hilo nishukuru management nzima ya Sayona Twist kwa kuamsha mapema, kwa sababu mida kama hii ni muda wa kupumzika, lakini nimeacha kupumzika tukasema okay, tuna kitu kikubwa ambacho Watanzania lazima wakijue. Tuko hapa, mimi nashukuru sana. Lakini sambamba na hilo niwashukuru kwa kufikiria na kunichagua kijana wa Kitanzania kwamba Harmonize unaweza kuwa motivation, ukawa motivate watu kuipenda Sayona Twist, ukawa motivate watu kuipenda bidhaa iliyo bora. Kiukweli wasanii ni wengi sana na wengi tunafanya vizuri, lakini mkafikiria Harmonize, kiukweli mimi nimefarijika na imenifanya nione kwamba jitihada zangu na jitihada za Watanzania wanaonisupport zinafikia malengo au zinaanza kuona nuru, mwangaza wa malengo yetu. Nipende kuchukua nafasi hii kuwatambulisha Watanzania na wote ambao wanatizama sasa hivi rasmi kabisa. Huenda mwingine ndo anawasha TV yake sasa hivi, huenda mwingine ndo anaona hii habari anaanza kusoma sasa hivi, hajui kilichointroduciwa mwanzo. Lakini nichukue nafasi hii kuambia tu kuanzia leo Harmonize ni brand ambassador wa Sayona Makofi tafadhali, sio kitu kidogo. Sambamba na hilo ningependa kusema kwamba mara nyingi bidhaa nyingi zikiwa zinalonjiwa au zikiwa zinatafutwa brand ambassador, wanamtafuta tu brand ambassador, nenda kufanya photoshoot. Kama ni embe basi atashikilia embe, picha zitaenda mjini. Lakini kwa Twist imekuwa tofauti kidogo. Waliniita tukakaa mezani, wakatuambia hii ndio chupa yetu mpya, tunataka uje na vision yako wewe, vision yako ipoje? Tunataka kitu ambacho Watanzania au vijana wenzako na watu wazima wanaokusupport watapenda. Hebu wewe njoo na idea. So tukakaa as team, tukaanza kufikiria chupa iweje. Mimi nikatoa suggestion kwamba chupa nyingi za vinywaji zinakuwa kubwa. So unajua ikiwa kubwa bwana, kinywaji ni cha kila mtu, so kuna comfortability fulani unapungua. So nikaja na idea tutengeneze chupa yenye milimita 300 na yenye milimita 400. So hii iko very comfortable, unaweza kuishika, mtoto anaenda shule akamwekea kwenye begi yake tu na visambusa, mambo yakaendelea mbele. Lakini pia hata ukifika sasa, unajua tunaonaga watu wengi sana, mtu anaweza akaagiza soda akafungua akanywa ikafika nusu afu ikabaki. Sio kitu kibaya, lakini mimi nadhani tunaweza kutengeneza chupa ambayo ni comfortable kama ilivyo ya Twist, mtu akanywa na akamaliza mpaka akatamani nyingine. Kwa sababu bana, wanasemaga chakula ni chakula, lakini pia chakula ni uchafu. Umeona? Sasa kwa nini tufuge uchafu? So chupa ya Twist ni very comfortable, huwezi kunywa ukabakisha, na naamini kabisa ukinywa lazima utaagiza nyingine. Lakini pia kilichonifurahisha zaidi, Twist ni product ya nyumbani Tanzania. Kwa kuwa mimi ni mzalendo na nimepata nafasi ya kipekee, niko hapa mbele kuwakilisha vijana wenzangu wote ambao wanasikiliza kwamba Twist ndio product ya nyumbani, Twist ndio product ya kizalendo. Ina maana unaponunua Twist moja hivi kwa shilingi 500 ukanywa, tambua kwamba direct umechangia uchumi wa nchi ambao rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli kila kukicha anapigana halali usiku wa manane kujitoa kuhakikisha nchi yetu inapata maendeleo, na maendeleo yanasababishwa na wewe. Unaponunua chupa moja ya Twist.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.